Uongozi na wanafunzi wa chuo cha VETA Korogwe umewataka wazazi na walezi kuwapeleka watoto wao chuoni hapo ili kupata ujuzi, kwani kozi mbalimbali zimeshaanza kutolewa. Wakizungumza na waandishi wa habari wa kituo hiki, baadhi ya wanafunzi wa chuo hicho wamesema.
Mimi nasoma fani ya electrical installation, umeme, na malengo yangu mimi ni kufika chuo kikuu, yani degree. Napenda kuhamasisha na wenzangu ambao wapo majumbani huko waje VETA Korogwe kwa sababu kwa ajili ya kufanya nini? Ya kujisomea. Zipo fani mbalimbali, fani za VETA ziko hapa zinapatikana. Wewe utaamua usome fani gani. Mimi nimeamua kuchukua umeme kwa sababu kwanza napenda kusomea umeme na napenda kuwa engineer, malengo yangu ni kuwa engineer. Kwa napenda kuhamasisha wenzangu ambao wako majumbani huko waweze kufika VETA Korogwe kwa ajili ya kujisomea na wao kuwa maengineer.
Majina naitwa Subira Juma Hamisi, ni mwanafunzi wa chuo cha VETA Korogwe. Nipo hapa kwa ajili ya kuchukua fani ya umeme. Na mimi ni mtoto wa kike kama watoto wa kike wenzangu wengine hapo nyumbani, nawakaribisha kuchukua fani. Karibuni sana ambao mko nyumbani na wengine ambao mko mbali pia na nje ya mkoa wa Tanga au wilaya ya Korogwe. Nawakaribisha sana.
Napenda kuwataarifu vijana wenzangu kuwa VETA yetu ya Korogwe ishaanza kutoa mafunzo. Kama unavyoniona hapa tayari nishajisajili, nasubiri kuchukua fani yangu na kuondoka hapa nikiwa na uelewa wangu. Tunashukuru sana serikali kwa kutusogezea VETA, maana kwa wilaya yetu ya Korogwe hii VETA ilikuwa changamoto sana. VETA ilikuwa inapatikana ni VETA moja ipo mbali sana kule Mnyuzi. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa kutusogezea VETA. Nawashauri sana vijana wenzangu walioko mtaani waje wachukue fani hapo. Ukiwa na fani ni vizuri sana, maana fani inakusaidia katika maisha yako kutengeneza maisha nini. Yes.
Kwa upande wa mwalimu wa chuo hicho Enoki Benadi ametaja kozi ambazo tayari zimekwisha anza kutolewa.
Nasema karibuni sana, ila tumeanza kudahili wanafunzi wa kozi ndefu na kozi fupi kuanzia tarehe 15 mwezi wa kwanza, ambapo tulianza kudahili wanafunzi wa kozi ndefu kwa fani nne ambazo ni ufundi wa magari, uchomeleaji, umeme wa majumbani na ushonaji wa nguo. Hivyo kama mlivyojionea, wanafunzi tumeshawapata na dirisha la kusajili wanafunzi kwa mwaka 2023/24 limekwisha fungwa kwa kozi ndefu. Lakini pia ningependa kueleza kwamba tunaendelea kudahili wanafunzi wa kozi fupi kulingana na mahitaji yake kwa muda wowote ule mwanafunzi au mwanakijiji wa VETA wa Korogwe atakapohitaji kujifunza atakuja ataandikisha jina kwa fani zifuatazo. Kwanza kuna udereva wa magari ambayo inachukua mwezi mmoja, ada yake ni 200,000. Lakini pia tuna ufundi wa magari kwa miezi 2 ambayo ina gharama yake ni 155,000. Lakini pia kuna kompyuta ambayo inachukua miezi 3, ada yake ni 155,000. Pia tuna kozi ya upambaji ambayo inachukua mwezi mmoja, ada yake ni 105,000.
Naye mkuu wa chuo hicho cha VETA Korogwe Bi Joyce Mwakyao ametoa wito kwa wazazi, walezi na wanafunzi kuchangamkia fursa chuoni hapo.
Vijana wenu wako hapa wa kutosha kabisa na tunaendelea na mafunzo. Karibuni sana, mjisikie mko nyumbani, tembeleeni chuo chenu, muone mambo yanayoendelea kwenye chuo katika mafunzo ya fani ambazo zimekwisha kuelezwa, na hata mwenye maswali mengine yoyote. Lakini pia tunapokea ushauri mbalimbali kuhusiana na chuo na mambo mengine ya muhimu. Karibuni sana. Chuo hiki kama tulivyokwisha kuelezwa kina mafunzo ya aina mbili. Mafunzo ya muda mrefu ambayo ni miaka 2 hadi 3 na mafunzo ya muda mfupi ambayo kuna ya mwezi mmoja na miezi 2 kwa sasa.
Kwa hiyo hayo mafunzo ambayo tunasema angalau sasa wanafunzi wamefikia kiwango chake ni yale mafunzo ya muda mrefu. Mafunzo ya muda mfupi nafasi bado zipo. Wazazi wenye wanafunzi na wanafunzi wenyewe wanaohitaji kusoma kwa muda wowote, fikeni chuoni, mtaweza kupata maelekezo na mtapata usajili kwa ajili ya kozi yoyote ambayo mnahitaji kuifanya.